Nyika kwa wenzangu bila kuona ubinafsi wa kutokuja. Yeah,
Sawa sawa, ni jambo jema sana kuja kuwasapoti.
kabisa bro.
Sawa, labda mara ya kwanza kabisa ulivyoona Sugu anaanzisha heshima kwa wakongwe, ulihisi kitu gani?
Nafikiri jambo zuri ambalo anatakiwa kupongezwa sana kwa sababu amefanya akili kubwa, amefanya kinachostahili. Sisi tunamwombea sana kwa sababu anafanya thamani ya muziki unaendelea kuwa juu.
Sawa sawa.
Hii ni thamani kubwa sana ambayo ametupa, na sisi wenyewe husika labidi tuonyeshe ule thamani tunauthamini kwa namna gani. Kwa kweli Mungu ambariki sana, nasi tuko pamoja naye. Kama unavyojua na mimi sitokei kwenye haya matokeo mara kwa mara, lakini haya ni matokeo ya kihistory kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niko tayari kuwa ndani ya historia ya muziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa. Sawa. Na wakongwe mnaonekana ni wasanii ambao mmesahaulika, labda hii inaashiria nini bro Matonya?
Wakongwe hawajasahaulika. Kusahaulika ni mkongwe mwenyewe atakayejisahau. Kwa hiyo hawajasahaulika, ni maneno yao tu ambayo yanaongelewa na sio kuongelewa, ni mtu mmoja mmoja ndo anaongea. Huwezi kumsahau Mwalimu Nyerere ukiwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ramani aliyoitengeneza Mwalimu Julius Nyerere, lazima uthamini mchango mkubwa wa nchi ambayo wametengeneza, lakini pia Bongo Flava imetengenezwa. Kwa hiyo lazima tuthamini ukubwa na thamani ambayo wameitengeneza kaka zetu wakina Sugu, Professor J. Mungu ampe afya njema, tunamwombea siku zote. Haya ndio matukio ambayo tulitamani kaka yetu tuwe naye, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu na tutakuwa naye. Hizi ni baraka, hizi ni baraka. Kuungana pamoja ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo tunakutana, tunapeana mawazo, tunapeana madini, tunapeana vitu vingi na michongo inapatikana humo humo. Kwa hiyo nimeona nisiwe nyuma, niwe kwenye hizo baraka.
Okay. Matonya, by the way, hongera sana kwa kuja kumsupport, kuja kwa ndugu zako. Mimi natamani kujua kutoka kwako. Hivi kwa experience yako kwenye muziki wa Bongo Flava, unahisi show za sasa na za zamani zimekuwa na tofauti gani labda?
Utofauti mkubwa ni kwenye uwekezaji. Zamani tulikosa nafasi ya makampuni, tulikosa nafasi ya ruhusa, watu kupewa nafasi ya kufanya muziki, kwa kuwa ulikuwa ni muziki ni uhuni, haujajulikana thamani yake. Kwa hiyo ukisema Tanzania zamani ilikuwa mbaya kwa sababu hapa ilikuwa hakuna lami, lakini leo kuna lami. Inatengenezwa polepole. Lazima tuwe na subira, lazima tukubaliane hatua kwa hatua tunazozipita, lakini zamani kuna ubora wake na leo kuna ubora wake. Hata wa leo wamepokea kijiti vizuri, tunawapongeza sana, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni muziki ule ule wa Bongo Flava unaendelea kuwa juu. Ni Tanzania ile ile ambayo imejengwa na Julius Nyerere na Mama Samia leo ameipokea, anaipeleka mbele. Kwa hiyo tuwaombee tu hawa watu. Tuwaombee hawa watu. Kila mmoja ana nafasi yake.
Okay. Vijana wa Bongo Flava ambao ni upcoming artist au ambao wanafanya vizuri kwa sasa wamekuwa na
Wakaribie, tutafanya. Kwa mtu yote atakotaka kazi yangu, tutakaa chini, tutaona namna gani tunashirikiana kwa ajili tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo lazima nyumba yetu tuipende, tushikamane kama walivyokuwa ndugu zetu wa Nigeria. Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa.
La mwisho kwangu mimi, Matonya kama brother, hujafikiria labda kufanya collab na ndugu zako ambao nao wako on top like Harmonize, Diamond, Alikiba?
Wote ni familia zangu. Nafikiri muda haujafika, lakini ukifika mambo yatajitokeza. Mimi niko tayari kabisa. Nawapenda sana. Wacha nikasikize Kamanda eyo.